Jambo rais akisema jambo, wewe ukiwa speaker, sijui kama Wakenya wanajua kazi ya speaker.
Wangependa kukusikia wakuelewe, maanake ni maswali wanajiuliza.
Speaker hawezi peleka mswada wowote. Speaker, katiba inasema article 122, speaker has no vote.
Kweli?
Eh? Speaker hawezi kuparticipate katika debate.
Ila ulikuwa unaketi na watu, rais mstaafu na rais huu, watu ambao wana make decisions kuhusiana na miswada yenyewe.
Wakimaliza yale inatoka kwa executive inaletwa bungeni kupitia kwa leader of majority. Leader of majority analeta yale ambayo wanataka kuleta. Mimi kama speaker kazi yangu ni kuangalia kama is it in accordance with the constitution and our standing orders. Nikiona hakuna kitu kibaya inadhuru katiba, mimi na approve, inapelekwa kwa debate. Debate ni ya wajumbe, ni wabunge wenyewe. Wabunge ndio ni jukumu lao, kama vile umeona sasa wale kwa kamati ya public accounts. Hiyo, unajua mimi nishakuwa pia mwenyekiti wa Public Investment Committee.
Ninajua.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya wabunge, na watu waende waangalie ripoti zile nilikuwa natoa wakati ule.
Tunakubaliana na kazi.
Lakini ukiwa speaker sio kazi yako wewe, kazi yako ni ugonje pale, huyu anazungumza yake, unampa nafasi, bora wasivuje sheria ama standing orders. Sasa huwezi kuwa ati wewe ni speaker alafu utoke hapo utaenda kupiga, hata kama una maoni gani.
Hata kama una
Kwanza kabisa kanuni za speaker kwa Kiingereza, wacha niruhusu niseme kwa Kiingereza.
Niseme tu.
A speaker's opinion on topical issues, opinions on issues that are before the House is not supposed to be known, because you are not supposed, wewe hauna kura pale. Ukipeana maoni yako utaonekana kama unataka kushawishi wengine. Na sasa kama wewe uko pale, kama wewe ndio umpire, ukiwa unatoa maoni yako this favoring this side or the other, what about wale ambao they are not supporting
Ila kwa faragha ulikuwa na nafasi ya kukutana na wale ambao wana make decisions katika masuala mbalimbali.
Hiyo mnazungumza ile siku hizi nimeona watu wanasema nyuma ya tent. Hiyo mnazungumza baadaye. Hata wale wabunge wenyewe saa zingine nilikuwa nawaita tu, naambia jamani, naona hii iko namna hii, mnaonaje? Naona kama hii Inaenda vibaya.
inaenda vibaya.
Wengine unajua ina depend, kuna upande wa walio wengi na walio wachache. So utaongea na wote, hii naona kama hii vile watasema si jukumu lako wewe, utoi maoni yako. Kwa sababu they should not know your position on things, because then that will mean they can then rightly stand there and accuse you of bias. Yes.
Ninakubaliana nao kufikia hapo, lakini najua pia umeona mabunge ambayo yamekuwepo, manake uliwahi kuwa mbunge na pia ukaongoza bunge kwa miaka 10, na wakati huu Wakenya wengi wana maswali kuhusiana na bunge hili. Uliona wakati ambapo Gen Z waliingilia bunge, nafasi yao kubwa na sauti yao kubwa ni kwamba imani yao ilikosekana na bunge. Nipe taswira yako ya bunge wakati huu.
Ile ilikuwa ile tunasema kwa kizungu unfortunate, kwa sababu ule mswada wa Finance Bill 2024 hata sisi katika baraza la mawaziri tulikuwa tumetoa hisia zetu, na lakini unajua kule unajua ile kule ni kama one man show, eh? So
Ni kama ama ni wewe utatuambia, manake crocodile akitoka kule ndani ya maji.
Kule ni one man show. Kuna vitu zingine vichache ambavyo tuliweza kuondoa kwa ile, lakini zingine ikasemekana the country must raise revenue. Tukasema sawa, wabunge Walipokuwa wakipokea maoni ya wananchi during public participation. Kama unakumbuka maoni ya Wakenya wengi wale walifika mbele ya kamati ile ya finance walipinga sana mapendekezo yale mengi sana ambayo yalikuwa katika ile finance bill. Lakini kamati, in their own wisdom or lack of it, they ignored those opinions, all those views from the public. The entire house, kwa sababu they had been whipped, the house had been whipped, particularly the Kenya Kwanza side.
Nachukua msimamo fulani.
Wachukue hata kwanza watu wa Kenya wanajua walikuwa wanaitwa pale, tulikuwa tunaona wameitwa waende wakashawishiwa.
Na wakati huo bado ulikuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
Mimi sikuwa nikienda mikutano ya wakati, mikutano hiyo ilikuwa inaitwa na rais akiwa kama rais aende awaambie wabunge vile anataka. Unajua mambo imetoka sasa tayari upande ya cabinet. Hiyo imeisha, sisi kazi yetu imeisha. Lakini yale ambayo yanatoka kwa cabinet sio lazima bunge lipitishe. Bunge linaweza kukataa ama lifanye marekebisho aina yoyote. Sasa hawa walienda wakashawishiwa na rais, wakaja pale, wengine wao walikuwa wanatuambia, wengine wao walikuwa wanatoa maono yanasema, lakini hii kitu si nzuri. Lakini walifanywa ile inaitwa whipping, wote wakashawishika. Walipofika pale, si waliona kapitisha. Sasa surely yale yalifuatia hapo si
Ulipoketi unaweza kusema Rais William Ruto is in control of that parliament?
Absolutely. Anaendesha kama driver ya gari, anapiga kona.
Tangu ukiwa serikalini ama baada ya wewe?
Hata wakati huo I knew, sikuwa na nafasi nyingi sana ya kufika mbele ya kamati za bunge. In fact, nikiwa AG, I think maybe only once or twice. Nayo ilikuwa mambo ya sheria zangu, sio mambo ya finance. Unajua mambo ya finance hiyo ni mambo ya treasury.
Umezungumzia swala la housing na nikakumbuka ile sheria ya housing wakati ambapo walikuwa na utata zaidi na baadaye ikafika bungeni na wakati tulipo siku hii ya leo, maanake ni tax. Ni kitu ambacho ulikubaliana nacho na ni kitu ambacho unakubaliana nacho siku hii ya leo, maanake walisema baadaye ulitia saini.
Kutia saini nini?
Maswala, uliwapa advice kuhusiana na swala hili la housing.
No. Unajua siwezi the AG does not advise on proposed legislation as long as the legislation is not offending the Constitution and is not in conflict with any other existing law. You know? Wakati ule it was not, it was called a levy. But kumbuka hii shida ya housing ilianza 2023. Na hapo mimi nilikuwa nimetoa hisia zangu, lakini ikasemekana wacha iende, ikaingizwa kwa finance bill. Eh? Sirudi ikaenda kotini ikatupiliwa.
Unaamini hii ni kitu ambacho kitabadilisha maisha ya Wakenya? Maanake Rais William Ruto ameipigia debe kwa kusema kwamba itabadili maisha ya Wakenya.
Nimesema kitu chochote ambacho utaona Rais Ruto akipigia ndebe ni pahali yeye anafaidika mwenyewe. Nimesema mambo ya watu ambao tulikuwa nao huko New Delhi nini nini, Wakenya lazima they should be able to read between the lines. Eh? Si tumeona wengine wakisema wakati walikuwa wanafungua sijui kiwanda gani huko West Pokot, kuna mwekezaji mmoja alisema Rais Ruto anatakiwa apewe nafasi ya aongoze miaka 25. Haya mambo ya housing sasa, naona connection hiyo, eh? Naona vile inashikana, simiti nini chuma, eh?
Ni wewe
Wao wao tu. So Ruto lazima apigie ndebe housing, na sio kwa sababu anataka Wakenya wafaidike. Wakenya wakifaidika itakuwa ile bahati tu.
Ni ile unintended benefits.
Wakati huu mmejigawa na wakati huu upo katika upinzani, ila mwaka wa uchaguzi uliopita wa 2022 uliwahakikishia wana Mlima Kenya kwamba Rais William Ruto